Kanisa, napenda sana kumshukuru Mungu kwa mahali hapa. Nilikuja mahali hapa nilikuwa siko kama nilivyo sasa hivi. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu ameniheshimisha na pili amenifanya kuwa upya kila itwapo leo kama neno la Mungu linavyosema.
Mpige Yesu makofi ya shangwe. Thank you Jesus.
Nilikuja hapa ninaumwa, nilifika nikakaa hapa, dadi akanisimamisha, akaniambia naona magonjwa kwenye mwili wako. Nikamwambia ni kweli. Alinishika tu hivi. Nimeshaabudu makanisa mengi, nimeokoka nikiwa na miaka 15, lakini ile nguvu niliyoisikia siku zile sijawahi kuisikia. Niliona kama nimepigwa sijui shoti ya umeme, sijui nimefanyaje, afu nikaona kama mwanga unakuja pap mbele yangu. Nilizunguka mpaka nikaenda nikaangukia kule. Nilivyoanguka kila nilikuwa mimi na labda niseme nilikokuwa nilikuwa na mimi nawaombea watu amini, nafanya ibada, lakini sasa nikawa nashangaa kwa nini hivi mtu anaombewa anaanguka? Na mimi hicho kitu nilikuwa sijawahi kuona, lakini ile siku niliamini kuna nguvu ya tofauti iliyoingia ndani yangu mpaka nikaenda nikaangukia pale, na nikitaka kunyanyuka nilikuwa ninashindwa. Nilikaa nimelala pale, dadi akawa anasema utatoa na hiyo sumu uko mwilini. Nilitapika, nilitoa vitu vya ajabu, almost nusu saa ilipita mimi nimetapika pale.
Body disease. Body disease. See disease in your body. Nasikia eh? Disease in your body. Eh? Ni kweli? Umeniambia kwenye simu? That's why God spoke to me to pray for you. Disease disturbing you. Nataka Mungu aingilie kati. Sawa vizuri? You don't need to have fear. Devil is useless in the powerless. Our God is great. Jesus is the King of salvation, the healer. Only Him can deliver you. You hear me? Yes. Look at me. Open it. Angalia huku. Ondoka. Ndani yake ondoka. Go. Go. Toka ndani yake. Toka. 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 Toka ndani yake. Giza lote linaondoka. Nuru imekuangazia. Giza ondoka ndani yake. Your problem is over. Go. That's it. Our Jesus is great. How old was? Eh? Yes. Kia pia. Poison! Come out! Hey! Come on! Down! Hey! Hey! Come on! In the mighty name of this. In the mighty name. Hey, come, hey, come on! Come on! Come on! Come on! Come on! Come on! Out! Toa vyote, toa vyote, vyote vitoke. Naliamuru tumbo, naliamuru tumbo, kifua, shingo, kifua na shingo. Tembeza damu ya utakaso. Tembeza. Tembeza. Come out. Tapika. Sumu.
Yote iliyo kwa chakula ulimwengu wa kiroho. Toeka. Out! Fire! The mighty name of Jesus. Angalia mkono wangu. Mungu anakupenda sana. Sasa usimwache Mungu eh. Kila kitu unaona utaona unaona mwili wako mwepesi saizi.
Ndiyo.
Eh? Unapokuwa mwepesi mwili wako eh?
Ulikuwa mzito sana.
Uko mzito sana eh? Kwa na nguvu nyingi za giza.
Nilikuwa nikikaa hivi nasikia kama kitu kinanishindilia. Kama huku kifuani kuna mawe yananishindilia na chini.
Chini. Mungu amekuweka huko sawa eh? Mungu anakupenda. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante, asante kuniweka huru.
Asante Yesu kuniweka huru. Yes. Love Jesus.
Lakini sasa nikawa nashangaa kwa nini hivi mtu anaombewa anaanguka? Na mimi hicho kitu nilikuwa sijawahi kuona, lakini ile siku niliamini kuna nguvu ya tofauti iliyoingia ndani yangu mpaka nikaenda nikaangukia pale, na nikitaka kunyanyuka nilikuwa ninashindwa. Nilikaa nimelala pale, dadi akawa anasema utatoa na hiyo sumu huko mwilini. Nilitapika, nilitoa vitu vya ajabu, almost nusu saa ilipita mimi nimetapika pale. Kila nikifanya hivi siwezi. Nilikuwa asubuhi nikiamka mwili wangu yani ni mzito kama jiwe. Nikawa nimeenda kupima pressure, nikaambiwa pressure yangu ilikuwa inapanda mpaka inafika 210 kwa 146. Kwa hiyo ni kitu kilikuwa sio cha kawaida.
Pressure ilikuwa inapanda ngapi kwa ngapi?
Ilikuwa inafika mpaka 220, 230. Siku ya mwisho kabisa ilikuwa 150.
Normal pressure ni ngapi?
Ni 120 kwa 80.
Kwa yenyewe ikawa inapanda mpaka ngapi?
Mpaka 260, 250, 45, ikishuka 230.
Endelea.
Dokta akawa ananiuliza unaona? Nikamwambia ninaona. Akaniambia sio kawaida, tukulaze tukuwekee drip. Nikawa nakataa. Nikamwambia mimi sina pressure. Akaniambia kwanza una sukari. Tumepima mkojo wako tumeona una sukari 100. Nikamwambia mimi sina. Hayo magonjwa ya kishetani mimi sijawahi kuwa nayo. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na hivyo vitu unavyoniambia. Naamini kwamba hayo magonjwa unayoniwekea sio ya kwangu. Akaniambia dada, nitakupima bure wala sitaki hela yako. Lakini ninachokuambia naomba uanze kliniki. Nikamwambia kama Mungu wangu aishivyo, ninayemtumaini na ameshanitendea mambo makubwa ya ajabu, mimi hivyo vitu sina. Ndugu zangu wakanipiga vita, wakaniambia wewe anza dawa. Nikamwambia mimi siwezi kuanza dawa, nachojua kwamba sina. Asubuhi nikiamka nashindwa kuamka, nasikia vibaya, mapigo ya moyo yanaenda mbio sana. Nikasema au niende nikaanze kutumia dawa. Wakaninunulia ile mashine kabisa ya kupima pressure. Kila nikipima nakuta inapanda. Kila nikipima nikasema shetani achana na mimi, sipimi tena. Kuanzia leo sitaki kupima kwa sababu kila ninapopima naona pressure inazidi kupanda. Babangu akaniambia, je mwanangu, tunakupenda, naomba usife sasa hivi, ukaekae kidogo, wananiitaga pasta. Wakaniambia sasa nani atatuombea mchungaji? Nikamwambia mimi baba sitakufa bali nitaishi. Kwa hiyo ile siku nilivyokuja kwa dadi nilivyoombewa, nikalala salama, nilikuwa siwezi kulala Upande huu wala huu. Kwa hiyo nikawa ninalala vizuri, sina tena pressure. Kila nikipima nikakuta inaendelea kushuka, inaendelea kushuka. Nikawa namtukuza Mungu wa mahali hapa, naambia dadi, naamini kabisa mimi nimepona. Nikaja siku nyingine ya Ijumaa kwenye mkesha, ile siku nilikuja siku ya Alhamisi. Nikaja siku ya Ijumaa, akaniombea tena, nilikuwa nimekaa hapo, nikaanguka. Nilivyoanguka nikasikia kama kuna kitu upande huu wa moyo kikawa kama kimenyofoka chap. Nikalala sana hapo chini. Kumbe ile siku ambayo napimwa kile kitu kinanyofoka hivi ndo nilikuwa mzima. Sasa hivi sina pressure, namtukuza Mungu. Kwa hiyo pressure yangu ni 120/80, ikizidi yani ni 125.
Ulienda kuconfirm mara nyingine tena?
Nilienda na vyeti, nilienda hospitali, nikaenda nikapima na nikarudi nikamwambia dadi, kwa sababu mwanzoni waliniambia moyo wangu unaonekana umepanuka. Nikaenda kupima vipimo vyote na figo na ini, nikaambiwa sina chochote, yani figo zangu ni nzima, ini ni nzima, sina pressure wala sina sukari. Kwa hiyo kuanzia ile siku mimi nikawa mzima kabisa mpaka panaposimama.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Ndio.
Nilikuwa nataka kuwatia moyo watu ambao wanapitia mapito kama niliyokuwa nayo. Usikate tamaa, kwa sababu unapokiri kwamba nimepona, shetani naye anaongeza zaidi. Kwa hiyo wewe ni kushikilia ile imani ya kwamba na neno la nabii ameniambia mimi ni mzima na nitapona, na utapona. Ushuhuda mwingine, nina kaka zangu, kuna siku dadi alihubiri akasema tunaombea kama ndugu zako hawajaokoka. Nyumbani kwetu mimi peke yangu ndo nilikuwa nimeokoka. Baba yangu ni Mroma, nyumbani kwetu kuna na masista na mapadri. Kwa hiyo sasa mimi wakaniona kama sifai au ni kitu cha tofauti sana katika ile familia. Lakini mwisho wa siku baada ya mimi kuendelea, wakanitenga, wakaniona mimi sio kitu, nikaendelea kumshika Yesu. Baada ya muda ndugu zangu nao wakanikubali. Siku moja nikawa nyumbani, babangu akawa anaumwa sana. Wakaniambia, wewe si unasema umeokoka? Nikamwambia ndio. Hebu muombee baba. Wewe si mkiombea watu mnasema mnawaponya. Nikamwambia sio mimi naponya, ni Yesu anayeponya. Nikamwombea baba yangu. Nilipiga magoti, nikamwambia Mungu, kwa tendo hili la kumwombea baba yangu kwa mara ya kwanza, naomba usiniaibishe. Wewe utasimama kama Mungu, utaomba Roho Mtakatifu, utatumia kinywa changu mimi kumwombea baba yangu na atapona. Ukweli na nikatumia andiko la kwamba ulisema tukiweka mikono juu ya wagonjwa atapata afya. Nikamwekea babangu mkono na alipona, hakwenda hospitali.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Thank you Lord.
Kuanzia pale nilianza kuondoka nyumbani na shuhudia. Nikitoka nyumbani kuanzia asubuhi na shuhudia zaidi ya watu 10, 15, ndo narudi nyumbani, ndo nimwambia Mungu ndo nakutolea sadaka ya kuwashuhudia watu habari za Yesu wakujue, ili uwe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yao. Kwa hiyo nikawa nafanya ile huduma. Baba yangu kuanzia ile siku akawapigia ndugu zangu, wakawa wananiita pasta, pasta. Wakipata shida kazini wanasema pasta tuombe. Lakini Mungu alikuwa ananitumia kama chombo dhaifu, na nilikuwa nikiwaombea wanapokea uponyaji. Mwingine alikuwa na kesi, nikawa namuombea. Yaani nikimwombea tu nashangaa Mungu amefungua njia, kwa sababu nilimwambia Mungu usiniaibishe katika hii familia. Na kweli Mungu hakuniaibisha, nilimuona Mungu kwa njia tofauti sana. Nataka nishuhudie, kaka zangu ni walevi sana. Kuna huyo mmoja ni mlevi, amesoma, ana masters, lakini alikuwa anatembea na kibukta, huwezi kuamini. Anaenda kazini, anachukua pombe kali, anaweka kwenye maji. Anakaa ofisini kwake, ni meneja wa benki, anakunywa, hatimaye wanamuona anapepesuka. Sasa unashangaa mbona alikuwa anakunywa maji ya Kilimanjaro? Mbona amelewa? Kwa hiyo shetani alitumia ile mbinu ili kumtoa kazini, kila kazi alizokuwa anafanya. Kwa hiyo hatimaye mwisho wa siku alikuwa anamfukuza. Akawa mlevi sasa, akawa ameacha kabisa kufanya kazi. Anakaa nyumbani. Kwake ni hapo, sio mbali sana. Akawa anatoka nyumbani kwake anaenda anachukua mapombe makali haya. Kuna siku aliyapiga picha akalia machozi mwenyewe. Akasema maini yangu sio salama wala figo sio salama. Lakini nikamwambia twende kwa dadi akakuombee. Mbona mimi hapa aliniombea nikapona, twende. Siku moja tukamleta tukamfikisha hapa, alikuwa amelewa.
Nikapata kibali tukaingia, lakini alikataa kushuka kwenye gari. Nikamwambia dadi, kwa machozi nikamwambia dadi, nitafanyaje, mbona amekataa? Dadi akaniambia iko siku atakuja kunitafuta. Nikaamini neno la nabii. Ikafikia siku moja kweli akanipigia simu akaniambia naomba nipeleke kwa prophet. Nilishangaa, nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu asante. Ninaamini ile neno la prophet alilosema kwamba iko siku atanitafuta ndo limetimia. Tukaja naye akamuombea, akaniambia mbona mimi nimeona amenishika tu kidogo. Nikamwambia amini kwamba umeshapokea. Akakaa kama wiki moja. Wiki moja ile iliyopita hakunywa pombe. Baada ya ile wiki akaanza tena, akafululiza, ndo akawa anatembea barabarani huko, yani anatafuta pombe. Ikifika saa 8 usiku yeye anatoka nyumbani anaenda kutafuta pombe. Nikamwambia shetani, huo ni uongo wako. Nachojua ni kwamba alishaombewa na ameshapokea uponyaji. Basi tukaendelea. Siku moja nimetoka kanisani hapa, baba akawa amesema ndugu zako kama hawajaokoka, akatuombea. Nikamkuta kapelekwa nyumbani, kavaa tu kabukta kake, ameanguka, amegonga jicho hili, nikawa na amani. Wakaniambia mchungaji umuombei? Nikamwambia simuombei, dadi alishamuombea, sina sababu ya kumuombea. Kumbe sikio amemleta wamchukue wampeleke, ameshindikana kabisa. Anapiga kelele, yani anapiga kelele mbaya kabisa mpaka majirani wamechoka. Ikabidi wampeleke Dodoma usiku huo huo. Hapa ninaposhuhudia, kila inapoitwa saa 11 yeye ndo ananiamsha kwenye maombi. Ana afya nzuri, anakula vizuri, amekuwa yani ni wa tofauti. Hamna mali anaposikia kwenye maombi akashindwa kwenda, anatafuta kwenda pale ili kwenda kusikiliza tu neno la Mungu. Sasa hivi ninavyoshuhudia hapa ni mzima, hanywi pombe, afya yake ni nzuri. Kwa hiyo namtukuza Mungu wa mahali hapa, Mungu wa baba yangu Prophet Sanga. Kile tunachoambiwa naomba tukishikilie na tuamini kwamba inakwenda kutendeka. Haijalishi ni wakati gani au ni muda gani, lakini tuamini kwamba iko siku Mungu wa mahali hapa anaenda kufanya kitu kikubwa kwa ndugu zako, kwa marafiki zako, kwa yoyote uliyemshuhudia habari za mahali hapa. Mungu anakwenda kufungua milango ya tofauti.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus.